Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba Salama Mbaruk amewashauri wabunge, wawakilishi na wadau wa elimu kuelekeza nguvu zao katika kuboresha swala la elimu nchini. Mkuu huyo wa mkoa ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wawakilishi hao wa wananchi katika kongamano la kuboresha huduma za elimu lililoandaliwa na jumuiya ya Pemba Youth Voice Organization lililofanyika Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Amesema ipo haja kwa wadau kuliangalia kwa umuhimu wa pekee swala la elimu.
Kwa upande wa waheshimiwa wabunge, tunafahamu katika majimbo yetu yakoje, skuli zetu, lakini na wawakilishi ni vile vile. Niombe sana sasa hivi fedha zile za mfuko wa kuchochea maendeleo kwa upande wa wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, zile fedha zimekuwa tayari. Niombe tukae tuangalie kipaumbele cha suala zima la elimu.
Kwa upande wake, mjumbe wa jumuiya hiyo Othman Ali Juma amesema katika utafiti waliofanya wamebaini kuna changamoto kubwa katika miundombinu ya elimu ikiwemo upungufu wa vyoo maskulini.
Za mkoa wa Kaskazini Pemba 14 ambazo jumuiya ilifanyia ufuatiliaji kwa lengo la kujionea hali halisi ilivyo, iliweza kubaini kuwa suala kubwa ni uhaba miundombinu wa vyoo kulingana na wanafunzi waliopo. Tatizo hili takriban shule zote ambazo zimetembelewa basi ndio ilikuwa ni tatizo kubwa kwa mashule hayo. Unakuta miundombinu wa vyoo ni hafifu ama haiendani kulingana na idadi ya wanafunzi walipo, lakini pia tukiangalia tamko la sera ya elimu kama ambavyo linaeleza.
Naye afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Kisiwani Pemba Mohamed Nasor pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Micheweni Hamadi Mbwana Shehe wamekiri kuwepo kwa changamoto kadhaa maskulini, huku akisema kuwa serikali imejipanga kutatua changamoto hizo.
Tulichokipanga hatua mwanzo, wanafunzi wote wa sekondari tutawaondoa kwenye madawati, tuwaeke kwenye viti na meza, halafu yale madawati tutashusha msingi. Kwa msingi tutapeleka viti na meza plus na madawati. Nia na madhumuni ni kuondoa wanafunzi chini. Lakini plani nyingine ni kujenga vyumba vya madarasa, na kwa mwaka huu Mungu akipenda tumekuja na mkakati wa kujenga magorofa mpaka primary level.
Serikali imeendelea kuchukua juhudi na hata hivi karibuni imetaja skuli ya Tumbe, nitaja kwa skuli za wilaya ya Micheweni. Basi kuna skuli ambazo kwa kutafuta ufadhili wa wenzetu basi tuna imani sana kubwa na tumeshapewa hiyo ahadi kwamba baadhi ya skuli ikiwemo skuli ya Tumbe msingi kama ilivyokuwa imeonekana na changamoto, na sisi tumeipa kipaumbele.
Nikiripoti Salum Hamad, Jicho Letu Online TV.